CHACHAFEE. Tena hii story hapa nataka niwachapie kidogo tu msikie, mawaidha itakuwa fiti, tushare pamoja, tujue ni nini inatuangusha kimaisha pia. Hapa hivi ni about our life ama maisha yangu na maisha pia ya mtu mwingine. I was dating, eh? Like nimepata mdem, nilikuwa na mdem poa, mdem tulipendana, alinipenda. Yaani tulikuwa tumeamua kuanza maisha, tulikuwa tumepanga maisha kabisa. Ikafika kwa hiyo time that tume move on, nini mambo imeanza hapa na pale, kujipanga kwa nyumba, kujipanga wapi na wapi. Yaani tu zile tu vitu hufuata tu, watu waende wakaone wazazi, watu waende wakafanye nini na nini. So ikakuwa hivi that ija make it. Ikakuwa huu manzi balaa imetokea tu kidogo, tukafurugana, story ya kuachana na nini, akadisappear hivyo na mimi nikabaki solo. With the time, juu mwanaume ni mwanaume, huwezi kaa solo. Na lazima utatafuta mtu. Lazima utapata mtu, lazima utapenda tena. Tuliumbwa wa kupenda na tupendwe pia. So mi nikajipanga kivyangu tena, ndo huyo mimi nashughulika na dem, kupata dem ili ni take time. But sasa hiyo process nikaangukia tu manzi mpoa, manzi mfiti, manzi ameweza, yani dem mpoa anaweza, yani dem angekuwa wife kabisa, ile like ungesikia aibu hata ukimpelekea wazazi, au ungesikia aibu ukimuintroduce to your friends, au ungesikia aibu ukimuintroduce to anyone. So she was good. So hii story ikakuwa hivi, tumejipanga, alikaa mtu akapata niko sawa, like job iko fiti, hao nimejipanga poa, kilife niko sawa. Hivyo tu zile vitu msee hujipanga panga nazo. So si tukaongea, tukaelewana, tukadate ile time ya kudate. Ikafika sasa hiyo time ya tunaweza anzisha maisha together, tunaweza anza our things, our own things together, tunaweza do together. So ikakuwa process. Katika hiyo process sasa ukapata hapa love ni yani imeshika, iko yani iko, ni moto mbaya. Nini na nini hapa na pale, ndao sisi tushafika kuanza kuweka stakabadhi za kimaisha kidogo kidogo kwa nyumba, ndo hao sisi maisha ikaanzia pale. Sasa pale ndo mwanzo wa mambo. Tunapendana, yani ananipenda vibaya, nampenda vikali yani. Yani kila kitu yote anataka kufanyiwa ako fiti. Kila kitu nataka kufanyiwa ananifanyia, tuko sawa. Sasa sijaijua ni kama hii story ya love ikiwa tu mbichi mbichi huanga tu ni mbichi pia na inakuanga moto. So with time mambo tu yakaanza kubadilika. Kivipi hapo? Like kamimba hivyo kakaanza kutokea, shughuli shughuli kidogo. Si hapo maisha ni matamu sasa, tuko fiti nini, hakuna kitu inakosekana, hakuna kitu inapotea, tuko tu sawa. So after sometimes wanga vitu zina backslide. Unajipata vitu ulikuwa unafanya zimeanza kushuka. Kama ni maziwa ulikuwa unanunua maziwa kubwa, umeanza kununua ndogo. Kama ni unga ulikuwa unanunua 1 kg, unaanza kununua nusu. So vitu kama hizo zikaanza kuchange change hivyo, na ni maisha tu hiyo, na hiyo inakuanga kawaida. So unapata kofiti, yani wakati mambo zilikuwa fiti, anapata kila kitu, kama ni shopping iko full compact, kama ni nguo ziko fiti, kama ni kiatu iko fiti. Sawa, wakati like ningekuwa ule mtu wa kuheshimika, hadi marafiki zake wangejua kile kitu yote nimefanya kwa hao, wangejua ile kitu nimemfanyia, wangejua ile kitu ime happen to her, wangejua, hata wazazi wake wangejua ni nini inaendelea. Like simu ilikuwa ya kila siku. So kuna wale marafiki unapatanga Hawezi kosa kukuja kumtembelea, hawezi kosa kuja kumsalimia, lazima wakuje kumjulia hali. Ikakuwa hivyo sasa, like, oh, nimenunuliwa hii, nimeletewa hii, nampenda nini nini, wale masista wake sijui, oh, that guy so nice, huyo ndo tunataka tuletee huyo kwetu hivyo. So kumbe story baadaye tu ita change hivyo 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 hivyo. Unapatanga saa zingine msee anapoteza job, saa zingine pesa inapunguza, mshahara pia inaweza katika, ama mambo zinaweza happen tu. With the time tu mambo zikaanza kuchange. Kivipi? Pata saa vitu zilikuwa zina happen zile nzuri, like zingefanya kuwe ajifeel ako fit, ako comfortable na mimi ama tuko comfortable together, zimeanza kubadilika. Na juu ni maisha tu, na juu ni vitu happen, na sio, I know not, sio mimi tu peke yangu, zina happeningi kwa kila mtu, zina happeningi hata kwa wengine washaipitia hizi na mambo na maisha ikasonga tu mbele. So ikakuwa hivi, like sasa juu mambo ameanza kwenda mrama kidogo, unapata maziwa ilikuwa inanunuliwa kubwa imeanza kupungua, ikafika to that point of anaweza tu kunywa pia strong tea. Juu ni maisha, si mimi kutaka ama si wewe kutaka. So I'm not talking about me alone. Najua hii ni situation tunapitia sisi wote. Mambo akaanza kubadilika, so like angekosa kitu lazima aseme, her open like to her friends, oh, kama ni alikuwa anakunywa chai na mkate ikiwa na Blue Band imepakwa vizuri, iko fiti na mayai. So akikosa, kama ni chakula ilibaki jana ndo sasa juu maisha imebadilika hapa, kama ni chakula ilibaki jana ndo atatumia breakfast na chai. Chai kama imechange ni ya strong tea, sasa imekuwa story tena. Piga picha, anatumia tu wale watu walikuwa anatumia, ashasahau kwamba wale watu ndo walikuwa wanamwambia that guy ni msee mpoa, ni msee anakutreat fiti, ni msee tunataka. So anawatumia bado tena, oh, ona hata nakunywa strong tea, ona hata mkate haina Blue Band, ona na nakula tu mahindi choma, vitu kama hizo. So unasahau kwamba ile life ilikuwa poa hapo nyuma ni wewe bado ulikuwa unaishi. Yale mambo mazuri yalikuwa yanatokea ni wewe bado tu ulikuwa unayapata. So kidogo kwa muda mchache tu, juu huwezi ishi kwa shida forever, ni kakitu tu kanamkumbanga mtu. With time situation ina change, with the time vitu zinabadilika. So wakati life iko poa, kubali vile ilivyo. Ikibadilika hapo mbele kiasi, accept pia vile iko. Juu unapata like sasa vile mambo ili change ikakuwa nini, ati siwezi ishi na wewe, siwezi kaa na wewe, hata nitakuacha nitarudi kwetu nini. Sasa hapo ndo story inakujanga, unapata mtu anaanza kutafuta boyfriend mwingine, mtu ameanza kutafuta girlfriend mwingine juu ya situation tu kidogo. Hii situation inaletwa na hawa watu unaona tu wako huko nje. Aje tumekuwa together na tumekuwa tukifanya poa, na tumekuwa na life iko inaonekana iko fiti. So wakati vitu zimeanza kuchange, pia wewe usichange, just remain to the same same nini tulikuwa nayo hapo mbele. Ukianza kubadilika ni that you mean wewe ulikuwa tu kwa muda, so juu huu muda wako umeisha, pia unaondokea, kumaanisha unaondokea hiyo situation, wewe uende zako, mimi nibaki hapo nianzishe vile nitaanzisha, ama ni remain tu hivyo. So ikakuwa like huyu demu, wale marafiki alikuwa anatumia picha, oh, tunakulanga vizuri, tunapatanga na bayango hii kitu na hii na hii. Sasa ndo wanaanza kumwambia, ah, huyu msee ni ovyo, huyu msee hawezi, huyu msee hawezi kakutreat poa, huyu msee hawezi kupeleka mahali, wachana na yeye. Those advice haziko fiti. Na katana nazo for one juu una listen someone there outside, unasahau kwamba huyu mtu hakuna kitu anakuleteanga kwa nyumba. Huyu mtu hakuna mahali anakusaidianga. Ni zile tu words mnaongea, mnafurahia tu maybe. But hakuna siku moja ata provide, let me do you a favor today, nikulete lunch, nikununulie kiatu. Huyu mtu hayupo. So you girls, when you are listening to your friends there outside, just be wise. Just be careful.
If you love someone, penda mtu vile alivyo, kile ulimpata nacho mwanzishe, then from there mkienda mbele. Kama ulimpata na vitu basi zitunzeni. Kama ulimpata bila, anzisheni hapo kwa huo msingi, mtafute. Lakini ukianza kuuliza ni watu huko nje juu amesoroteka kiasi, my friend, unaharibu tu muda wako. So this message is for my youth. Tuangalie hii mipaka tunaenda nayo, tuangalie hii life vile ilivyo, tuachane na situation zingine tunajiongezea mingi. Unapata msee ameanza tu kuisha tu bure, ameanza kukonda tu ghafla kwa stress ya zipo zenye umejaziwa mawazo huko nje na watu. Kila nataka kuambia ni ati that ukipata msee jinsi ulimpata, just accept that guy vile alivyo, na ujue vile ulimpata, labda sasa wewe ulikam kwa maisha yake just to change his life in one way or juu unaweza kuja upate huyu msee anafanyanga job fiti, lakini ile pesa hawezi manage, so utamsaidia kumanage, utamsaidia kufanya vitu 1 2, utamsaidia kupanua pia mawazo yake. Lakini ukianza huo kubadilisha situations, kubadilisha mawazo yake, kufanya vitu hazipo juu ya kusikiza someone there outside, tunakufa tu bure hapa hivi. Yaani ni kama tunasukuma maisha tufikishe mahali tuachie mwingine achukulie hivyo hivyo, na sio hivyo ilivyo, haifai kuwa hivyo. So tunafaa tujue hii maisha inatupeleka wapi, hii story inakuja aje? Tukikosana mimi na wewe tunasolve aje? Ukikosana na huyu mzee wako unapendana na yeye, mnafaa kuwa na solution gani? Si kuachana tu ama kuanza kutoanisha mtu, hailetangi show poa. So just be careful, angalia marafiki wako sana, angalia mzee mnapendana na yeye sana. Listen, solution inakujianga hapa. Tumekosana, kitu hii na hii haiendi poa, so wacha tuweke solution nzuri. Tunakaa chini mimi na wewe, haufanyi hii na ufanyi hii, rekebisha hii. Hauleti hii, uliacha kuleta, unaleta hii, rudisha hii. Hiyo ndo solution inaweza saidia sisi mayouth. Lakini ukianza kusikiza opinion from there outside, my friend, una suffer tu, you are dying, you are just wasting your time. So pea msee time yake, akupee time yako, na maisha isonge mbele. As now we are talking here, msee ako na heartbreak ya kuachwa tu juu ya vitu hazipo. Situation kidogo tu inakuja kwa like situation ya 1 month inabadilisha maisha ya mdem, anaacha msee juu ya vitu fulani, na anasahau kwamba wameishi miaka over 2 years wakiwa fiti. So situation ya 1 month ina change things. So kwa nini hiyo 1 month kama umevumilia kwa hizi mambo poa kwa 2 years ama 1 year, kwa nini hiyo 1 month ikushinde? Kitu poa hapa ni kutafuta ile kitu itakusaidia. Mawazo ya mtu hapo nje isikuchange mind. Uache mtu alikuwa anakupenda, mtu mlikuwa mnapendana, mtu mlikuwa mmepanga future poa, na unapata tu mna like mlikuwa mna waste time. So kwa hiyo story isikize keen, just itakusaidia kwa maisha. Kama unaona iko fiti na wewe, isikize, uifinye pia hapo, usubscribe, ufanye kitu poa, usupport msee na tusonge mbele. Frank Chachafii hapa.